Mwili wa kijana maarufu kwa jina la Mchina, mkazi wa Babati mkoani Manyara, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 15 hadi 18, umekutwa katika eneo la kuhifadhia taka katika mtaa wa Oyster Bay, kata ya Bagara mjini Babati, ukidaiwa kuwa ameuawa kikatili kwa kukatwa shingo na kutobolewa macho na kitu chenye ncha kali na mwili wake kutupwa katika eneo hilo, huku tukio hilo likisababisha taharuki kwa wananchi wa Babati. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameshangaa kukuta mwili huo wa kijana katika eneo hilo na kusema kuwa inaonekana aliuawa eneo jingine na mwili wake kutupwa katika eneo hilo la kuhifadhia taka, ambapo wafanya usafi ndio waliobaini uwepo wa mwili wake. Aidha, jeshi la polisi tayari limekwishafika katika eneo hilo na kuchukua mwili huo ili kubaini chanzo cha kifo chake na kisha baadaye kama watatoa taarifa juu ya mkasa huo. Charles TZA Manyara anatupa kisa zaidi kutokea hapo mtaa wa Oyster Bay. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina naitwa Stefano Mbazi. Mimi nimeshuhudia kuna umati wa watu, nilikuwa ninapita kidogo, nikuja kushuhudia kuna mtu aliyeuawa katika dampo mahali wanapohifadhi takataka. Baada ya kwenda pale, nilishuhudia maaskari walivyokuja, mwili wa binadamu uliokatwa shingo na kutobolewa macho. Ndo tukaambiwa sisi wananchi tusogee kidogo katika hawa maaskari kupima. Ndo mimi nilichoshuhudia, lakini wakati walivyokuwa wamemtoa kwenye taka nilimuona mtu amekatwa na kitu chenye ncha kali kama kisu. Nimeshuhudia mimi kwa mimi kama mimi nilichoshuhudia wakati wanamtoa kwenye takataka hizo.
Ni mtu wa namna gani? Ni mtu mzima, mtoto, kijana?
Ni kijana, kwa haraka haraka ni kama mtu mwenye miaka 18, 17. Ni mwenye jinsia ya kiume. Walivyokuwa kwa baadhi waliomuona wanasema anafahamika, ana makazi ya wazazi wao wanakaa Nyungu hapo bondeni.
Jina naitwa Asha Hassani, nakaa mtaa Maisaka B. Namfahamu huyu Mchina, anaitwa kwa jina tunamfahamu anaitwa Mchina. Ana umri kama miaka 15, 16. Kwa tukio lililotokea leo kukutwa kwenye dampo mtoto amekufa, ni sikitisho kubwa, yani kama mimi mzazi nimeumia sana. Kwa hiyo tatizo kama hili lililotokea, sisi wazazi hebu tuangalie na kitu kama hichi kinachotokea, watoto wa kiume wadogo wadogo wanakaa maeneo kama haya, mazingira kama haya, mazingira ni mabaya. Tunakemea, yani mimi kama mzazi nakemea kabisa hili swala.
Matukio ya ukatili.
Matukio ya kikatili, yani nachukia kama mtoto amechinjwa na mbwa amechinjwa, lakini sikumuona kwa macho, ila amechinjwa anavyoambiwa. Nisikitiko, yani naumia roho kwa kweli. Huyu kijana ninamuonaga tu mtaa Maisaka, maarufu Kitintale. Na anajishughulishaga, labda mtu amwambie nichotee maji, anapewa hela yake. Anaambiwa nifagilie sehemu au anatumwa mahali ndaka nichukulie mzigo fulani, anapewa hela yake. Ndio jinsi ninavyomjua. Na jina lake anaitwa Mchina.
China, yani jina lake China.
Mchina. Mchina ndo jina maarufu lilojulikana mtaani. Yaani naambia serikali kama inaweza kutafutia vijana hata ajira ndogo ndogo za mitaani huko kuliko ni mazingira wanaishi, mazingira ni magumu sana.
Kwa jina naitwa Amina Maulidi, nafanya biashara zangu mtaa Oysterbay. Nimepata taarifa ya kwamba kuna mwili umekutwa kwenye dampo la taka. Mwili huo nikaambiwa ni aina ya jinsia ya kiume. Ndipo nilipofika kwenye eneo hili, nimekuta gari la polisi limeshampakia mwili wa marehemu. Mwili ulishaharibika na ulishaanza kutoa harufu, ni ngumu kumtambua mtu kwa sura. Tuliposikia taarifa hizo kwamba ndipo watu tukakimbia kwenye eneo la tukio kushuhudia mwili wa marehemu.
Kwa majina mimi naitwa Sule Joseph Patrick. Napatikana mazingira haya haya hapa maeneo ya Oysterbay, lakini mara nyingi nikiwa nafanya shughuli zangu hapo maeneo ya Family Stationery. Ghafla mida ya saa 8:30 nikakuta kwamba watu wanaendelea kukusanyika kwenye eneo hili la dampo lililo karibu na barabara. Sasa ghafla tulipofika tukakutana na taarifa za kwamba kuna mwili ambao uko hapo maeneo ya dampo.
Basi sisi kama wananchi tukaamua kuendelea kusogea, lakini wakati huo taarifa zilikuwa zimeshatolewa kwa jeshi la polisi, na baada ya muda mfupi jeshi la polisi likawa limefika. Walipofika wakafanya uchunguzi, wakafanya kumwangalia mwili. Kitu walichokifanya jeshi la polisi ni kuchukua zile taarifa za awali, lakini mwisho wa siku wakachukua mwili wanaupeleka hospitali mochwari. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuache kujichukulia sheria mkononi. Pale inapotokea kwamba inajitokeza mtu labda amefanya kosa au vinginevyo, taratibu za kisheria ziweze kuchukuliwa, mtu aweze kufikishwa polisi na taratibu zingine ziendelee kufanyika. Kupoteza watu, tunapoteza nguvu kazi, lakini pia tunapoteza watu ambao kesho na kesho kutwa wangeweza kuwa msaada katika jamii.
Mimi naitwa Ali Faisa, nafanya usafi halmashauri ya mji wa Babati. Leo hii muda wa tuseme saa 8 hii ya mchana huu nimekuta mwili wa mtu ndani ya kizimba hichi cha hapa. Mwili ulikuwa katika hali si nzuri, lakini alishakufa. Takataka zilikuwa juu yake, imefunikwa kabisa hivi. Baada ya sasa kupiga nani rato, hama ni kushtukia mwili wa mtu. Basi tuka stop hapo, basi ikabidi tuwapigie viongozi wetu, jamani, kuna mwili wa mtu hapa kwenye kizimba hichi cha uwanja wa Kwaraa hapa.